Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
She do, she do, she do. She don't wanna
Yes, ni kwa mara nyingine tena kutoka katika kiwanda cha mziki cha Konde Boy Music Worldwide kinachofanya mapinduzi kila kukicha. Leo Harmonize ameachia ngoma yake mpya ya kwanza katika mwaka 2021 All Night akiwa na mdada Anjella. Hii ngoma Kondegang wanasema kama Ulaya. Gonga like kama wewe ni Kondegang. Watu wengi hawakuweza kuifahamu hii ngoma kutokana na Harmonize kuongea Kiingereza, lakini ikiwa mimi nafanya uchambuzi utaifahamu mwanzo mpaka mwisho hii ngoma. Hii ngoma inahusisha mapenzi. Harmonize ana mpenzi wake ambaye wanapendaza. Mpenzi huyo ametoa sifa nyingi sana kwa Harmonize. Harmonize anaanza hivi katika ngoma yake. She say she don't leave me lonely. She say she don't leave me lonely. Yani mwanamke anamwahidi Harmonize kwamba hatomwacha peke yake. Mwanamke anamwahidi Harmonize hatomwacha peke yake. Harmonize anaendelea kusema kwamba she like the way how to control. Unajua katika swala mapenzi bana, ukijua jinsi ya kumcontrol mwanamke basi ndio wako, hawezi kukusahau hata akuache aende kwa mwanamume mwingine, lakini ikiwa mwanamume huyo atashindwa kumcontrol atarudi kwako tu. Harmonize hakuishi hapo, anaendelea hivi: when I'm young I know how to say sorry. When I am wrong I know how to say sorry. Harmonize anakuambia ikiwa nitakosea basi ninajua kusema samahani. Katika mapenzi kitu samahani ni kitu kikubwa sana. Kuna wanaume ambao wanajifanya wao hawawezi kuomba samahani, lakini Harmonize anakuambia when I am wrong I know how to say sorry. Harmonize hakuishi hapo, anaendelea hivi kwa kusema I tell you I know. I tell you I know me boss, don't worry. I tell you, you know me, don't worry. Harmonize anakuambia najua unanifahamu, usijali. Unajua unanifahamu, usijali. Jambo la kufahamiana katika mapenzi ni jambo kubwa sana. Ikiwa unamfahamu mpenzi wako, unajua kama huu ni wakati wa masihara, huu ni wakati ambao natakiwa ni serious, mpenzi wangu amenuna. Harmonize hakuishia hapo, anasema she like my swagger cause I am young. Ndo pale Harmonize anakuambia she like my swag I'm young, ama anaingia kwa spidi fulani hivi ambayo inakuwa ni matata sana. Harmonize anakuambia anapenda swaga zangu kwa sababu mimi bado ni young. Watu wamehusisha na Kajala. Sasa hivi Harmonize yuko katika mahusiano na Kajala, kwa hiyo watu wamehusisha kwamba inawezekana hapa alikuwa anamwimbia Kajala, kwa sababu ukiangalia umri wa Harmonize na Kajala ni vitu viwili tofauti kabisa kabisa. Harmonize hakuishia hapo, anakuambia and I know how to play with my tongue. Mstari huu ndio mstari ambao vijana wengi wameukamata. And I know how to play with my tongue. Yani najua jinsi ya kucheza na ulimi wangu. Ulimi ni kitu kikubwa sana katika maisha. Ikiwa hujui kucheza na ulimi wako, basi hutokuwa na mpenzi, hutopata mwanamke, kwa sababu mwanamke anaangalia jinsi ya wewe unavyoongea. Unaongeaje? Una maneno matamu ya kuweza kumshawishi awe na wewe. Harmonize hapa anajisifia na kusema kwamba anajua jinsi ya kucheza na ulimi wake, anajua jinsi ya kutongoza na anajua jinsi ya kucheza na ulimi wake. Harmonize hakuishia hapo, anakuambia this is your time baby. Sasa kuna wakati ambapo Anjella anaingia, wakati ambapo Anjella ndo anaua. Anjella ni mwanamke ambaye ameua sana katika hii ngoma, ana kipaji kikubwa. Anasema for time for my baby, to my baby, that from maybe all I, one time for my baby, two for my baby, three for my all I. Humu ndani Harmonize ameonekana kuuliwa sana na Anjella. Watu wengi wamesema kwamba Anjella amemuua Harmonize, amekata ule mzizi kabisa wa Harmonize. Mimi siongei sana kwa sababu ngoma kama inavyoonekana, Harmonize ametumia uwezo wake mkubwa sana kuflow, ukwenda na beat akiwa na producer wake B.O.B, producer ambaye anazidi kufanya poa sana ndani ya Tanzania. Sasa Harmonize ndo anakuja pale.
She like my body, she like my sleep, she want to go to Zanzibar, she want to, anaongea vitu vingi sana katika hii ngoma. Sasa ukiangalia ngoma yenyewe ina dakika 2 na sekunde 47. Dakika 2 na sekunde 47. Ni nyimbo ndogo sana. Na nakwambia nyimbo hii itafanya vizuri zaidi na itachukua trending huku muda ukiwa mchache sana. Nyimbo ambayo imekaa poa sana humu ndani, Harmonize ameua. Siku zote Kondegang wanazidi kufanya poa sana. Jeshi la mtu mmoja ndio jeshi ambalo linasumbua Tanzania nzima. Diamond Platnumz anasumbuliwa na mtu mmoja tu, mtu mmoja tu anayejulikana kwa jina la Harmonize. Ukiangalia trending ya YouTube sasa hivi imechukuliwa na Mpira pale, kuna Zuchu, kuna Rayvanny, kuna Lava Boy, Lava Lava yule Lava Lava video zake kama mbili zinafuatana kwa trending. Lakini nakwambia kwamba hii itashusha trending zote ambazo zipo katika YouTube. Trend zote zitaondolewa ambazo zipo pale katika YouTube kwa ngoma moja tu. Hili ni jeshi la mtu mmoja. Kuna ngoma ambayo imetoka juzi ya Nandy na Koffi Olomide. Nakwambia ile ngoma ni kali, lakini inaenda kushushwa. Ngoma hii inaenda kufanya mapinduzi ya mziki wa Bongo Flava. Kama uamini, usikose kuangalia kila wakati trending ya YouTube. Hii ngoma ni kali, ngoma imekaa poa sana. Naamini video imeshakaa poa, wakati wote Harmonize anaweza akaitoa video ya All Night. Anjella ameua. Anjella ana kipaji kikubwa sana huyu mdada. Harmonize katika maisha yake hakuwahi kumdharau mtu, anaamini katika uwezo wa watu wengine, ndio maana akamchukua Anjella. Anjella amekuwa akifanya cover za nyimbo nyingi sana. Harmonize ameona uwezo wake, akaona huyu mwanamke ananifaa na anaweza kafiti sehemu fulani. Hiyo ilomfanya Harmonize amchukue Anjella na kumshirikisha katika nyimbo yake ya All Night. Nyimbo imekaa poa sana. Ukiingia YouTube andika All Night, utakuta kitu chapo kinazidi kusafiri, kinazidi kutembea. Harmonize akiwa amemshirikisha Anjella. Naamini watu wengi watakuwa wanaiangalia hii ngoma. Diamond Platnumz, WCB kwa ujumla watakuwa wanaifuatilia sana hii ngoma kwa sababu ni ngoma ambayo imekaa poa na ni ngoma ambayo nzuri, ngoma ambayo imeleta ladha tofauti katika mziki wa Bongo Flava. Siku zote wasanii wamekuwa wakiimba sana kuhusu mapenzi, lakini Harmonize amechanganya vitu viwili tofauti. Mapenzi amechanganya, alafu alikuwa na flow na beat. Basi ikiwa wewe ni Kondegang, drop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you.